Tuna breaking news, tuna breaking news ndugu wadau. Tarehe za kuomba Green Card Lottery zimetangazwa rasmi. Kama mnakumbuka, mwezi wa 5 baada ya matokeo kutoka ya Green Card Lottery, nilitangaza prediction, utabiri wangu wa lini tarehe za Green Card Lottery zitakuwepo. Kwa hiyo nilitangaza mwezi wa 5, nikatangaza mwezi wa 7 kwamba lini tarehe, na tarehe 2 Septemba nikatangaza tarehe hizo hapo, nikazitangaza tena. Kwa kama unakumbuka nilifanya videos kadhaa, lakini na nikaposti tangazo rasmi la maandishi, lakini vile vile kuna video ambazo niliziposti. Unaona tarehe Septemba, ilikuwa Septemba 2, nikaposti tena. Nikasema kwamba japo hawajatangaza, nikazungumza kwamba my prediction, EBM Scholars predictions za DV 2025 itaanza ni siku ya Jumatano, Wednesday Oktoba 4 mwaka 2023 mpaka siku ya Jumanne, Tuesday November 7 mwaka 2023. Hizo ndio zilikuwa predictions zangu. Na hata ukiangalia nasema kwamba 2025 in dates EBM prediction, nikatoa post kama ya namna ile pale. Lakini kuna video kadhaa ambazo nilizitoa ambazo zinazungumzia uwepo wa tarehe hiyo hiyo, kwamba hiyo ndio ilikuwa tarehe ambayo nimeichagua, kwamba hiyo tarehe ndio itakayokuwa ya Green Card Lottery, muda wa kuomba. Kwa maana hiyo sasa nikasema, je, hizo tarehe nilizozichagua ndio tarehe sahihi? Kwa wametangaza tarehe sahihi za Green Card Lottery application. Kwa hiyo tunataka tuangalie, je, hizi tarehe ambazo zimetangazwa, je, ni sahihi? Kutokana na prediction yangu, je, tumepatia hizo tarehe au tumeenda chaka? Na hii sio mara yangu ya kwanza mimi kutangaza hizi tarehe, yani kutangaza kufanya prediction. Ni zaidi ya miaka 5 nimekuwa nafanya hizi prediction. Ni mwaka mmoja tu ndio nilikosea siku moja, yani tarehe moja ndio nilikosea, lakini tarehe zote zimekuwa sahihi. Kwa mfano mwaka juzi nilitangaza mapema, lakini siku hizi serikali ya Marekani imekuwa inachelewa sana kutangaza, inakuja kutangaza kwenye tarehe 28, 29, yani mwishoni mwa mwezi wa 9 ndio anakuja kutangaza. Zamani ilikuwa tu mwanzoni mwa Septemba, baadaye wakawa wanatangaza Septemba tarehe 10, 15. Siku hizi wanachelewa, wanatangaza siku 2 3, yani ile Ijumaa ya mwisho ya mwezi Septemba ndio wanatangaza mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo imefanya kwamba inakuwa ni ugumu, watu wengine ngoja tusubirie imefutwa, Green Card Lottery haijafutwa, lakini tarehe zimetangazwa. Sasa mwaka juzi kabla hajatangaza moja kwa moja kupitia serikali, yani website ya Homeland na Department of State, ni kwamba baadhi ya balozi wanapost taarifa mapema. Kwa balozi wanatakiwa wenyewe kupost kwenye website zao katika nchi zilizopo. Mfano mwaka juzi ubalozi wa Cuba ulitangaza mapema. Mwaka jana ubalozi wa Algeria ulitangaza mapema. Mwaka huu sasa sijajua kwa sababu gani ubalozi wa Ureno, Portugal umetangaza hizo tarehe. Sasa tuangalie, hii ni US Embassy and Consulate in Portugal. Wametangaza DV 2025 DV Lottery application. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia kwamba tarehe ambazo zenyewe ni hizi hapa. DV 2025 registration period is scheduled to open on October 4, 2023 mpaka na ita close November 7, 2023. Kwa maana yake ni kwamba hizi ndio tarehe nilizo predict mimi, nilizotabiri mimi, nilisema itaanza Oktoba 4. Hiyo ndio prediction yangu ilikuwa ni hiyo hapo, kwamba itaanza tarehe 4 ambayo ni siku ya Jumatano na kumalizika siku ya Jumanne Novemba 7. Hiyo ndio muda wa application. Nilizo predict ndio tarehe hizi hapo. Kwa hiyo hizo ndio official tarehe. Sema zile instructions zitatangazwa ndani ya siku 2-3, watazitangaza zile instructions. Lakini tayari tuna official DV lottery application dates kutoka kwenye US government website ambayo hii ni ya ubalozi wa Ureno. Kwa hiyo Green Card Lottery tarehe rasmi zimetangazwa. Nini kinatakiwa kufanyika sasa hivi? Ni happy dance sasa hivi. Tunasubiria tu hapa. Tumeshajua tarehe, tunatakiwa kufanya ni nini? Ni kuhakikisha kwamba una picha ambayo ni sahihi, una picha za kwako, picha za spouse wako, picha za watoto kama una watoto, kama upo katika ndoa.
Lazima hivi vitu uhakikishe unakuwa navyo mapema katika mazingira yale pale. Usilazimishe kwamba uapply siku ya kwanza ukizani uta apply siku ya kwanza ndio unakuja kushinda. No. Hakikisha una kila kitu, kuwa tayari. Ukiapply, kila mtu ana equal chance ya kuwa mshindi na kuja Marekani. Hakuna sharti la passport mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana, hakuna passport. Kwa hiyo inabidi uombe. Inatakiwa kama una mtoto, angalia masharti ya video, nimeshafanya video nyingi katika hili swala. Kwa kuwa tayari kuomba green card lottery. Lakini sasa kuna watu ambao wenyewe wanataka kusaidiwa kufanya hizi application, kupigwa picha na kufanya application. Kwa mtu ambaye yuko Tanzania, tuna ofisi Dar es Salaam. Ukichukua Uber au Bolt ukaandika EBM Scholars kama ndio location, itakupeleka mpaka kwenye mlango wetu wa ofisi. Na ofisi kwa wale walio apply mwaka jana walioko Tanzania Dar es Salaam, ofisi pale pale ilipokuwepo, nyumba ya jirani yake ndio iko. Kwa utafika pale Mlimani City Dar es Salaam, pembeni yake kuna Sky City Mall, utafuata direction mpaka itakupeleka pale. Au kama una Bolt, Uber, ukiweka location EBM Scholars kwenye simu yako itakupeleka mpaka mlangoni. Zanzibar tutaanza kwenye tarehe 7 8, tutaanza Zanzibar. Tutafungua ofisi, tutatangaza ofisi itakuwa ni wapi. Sasa hivi hatuja kufanya siku mbili tatu, tunafungua ofisi ya mwezi mzima kwa upande wa Zanzibar. Kwa watu walioko Kenya, tuna ofisi Nairobi sasa hivi, lakini hatutoanza tarehe 4 kwa sababu unapofungua tarehe 4 ni saa itafunguliwa saa 6 mchana ya Marekani ya New York time, ambayo ni masaa itakuwa saa 1 jioni masaa ya East Africa. Kwa hatutoanza siku ile pale kwa watu walioko upande wa Kenya. Kenya tutaanza siku ya Jumamosi tarehe 7. Kwa tarehe 7 tutafungua Nairobi, ofisi inafunguliwa itaanzia tarehe 7 mpaka tarehe 7 Oktoba mpaka tarehe 7 Novemba tutakuwa tunawafanyia watu wa Nairobi. Na hiyo ofisi iko wapi? Ipo katika hoteli inaitwa Delta Hotel, ambayo hiyo Delta Hotel iko karibu na University of Nairobi, inapakana ni gate la University of Nairobi, opposite yake kuna hiyo Delta Hotel, utaiona iko pale. Ukija katika floor namba 5 chumba namba 511 ndipo itakapokuwa kuanzia Jumamosi tarehe 7. Hiyo ni upande wa Nairobi. Ila upande wa Mombasa, upande wa Kisii, labda na Kisumu na sehemu zinginezo, tutatangaza tarehe. Baada ya kufika Nairobi, tutatangaza tarehe za kwenda hayo maeneo mengine kusaidia kujazia watu katika mazingira hayo hapo. Lakini kuna watu wengine wako mbali na hayo maeneo, yuko mtu South Africa, mtu yuko Congo, mtu yuko Burundi, anataka tumsaidie kujaza application, au yuko Marekani anataka kujaza hiyo application, au kuna mtu mwingine anataka kujifanyia application mwenyewe, lakini anataka kufanya picha iwe sahihi. Kwa ukitaka kufanyiwa photo editing tu, tutumie picha yako. Ukiklik hapa, ukienda kwenye EBM Scholars website photo editing, utakuta kwamba utatumia picha before, alafu utakuja kuedit after kuhakikisha kwamba ina meet vigezo vile pale. Kwa utasoma maelezo hapa au jinsi ya kupiga hiyo picha sahihi ni vipi, isiyo na makosa. Tutumie picha kama mbili tatu, tuta edit picha yako, tutakutumia. Unaweza kalipia kwa kutumia Visa card, Mastercard, M-Pesa au lipa namba katika mazingira yale pale. Lakini mtu mwingine anasema bwana, mimi nataka tu mnieditie picha yangu, lakini nifanyie na application. Ukienda katika website yetu, click photo, DV Lottery photo application, utaona process zote ziko hapo mpaka kufanyia application na jinsi ya kulipia service yetu iko namna gani iko hapo. Lakini nawaambia watu kuomba green card ni kitu kimoja, ukishashinda ni swala lingine. Kuna watu wengine wanaweza asishinde. Sasa ukiangalia hapa juu kuna baa zingine zimesema hapa kuna community college, kuna full funded scholarships, kuna work visa. Lakini ukija hapo ukiscroll down hiyo website yetu utakuta kuna services. Kwa kuna vitu vingi humu ndani, njoo uangalie. Ukiclick community college kuna full funded scholarships, kuna temporary work visa, kuna hizo hapo, kuna photo mambo ya green card, kuna masuala visiting conferences, sijui ukitaka consultation, courses, kila kitu kiko humu ndani. Njoo uweze kusaidiwa katika mazingira yale pale. Ukitaka kubook appointment na EBM, unaweza kubook appointment na EBM Scholars ukawa na one on one consultation, au vile vile ka download app yetu katika mazingira. Ukidownload app yetu, ukiklik hapo itakupeleka ku download hiyo app, ambayo app ipo katika Android kwa sasa hivi. Kuna watu zaidi ya 5,000 wamesha download hiyo app. Sijajua unasubiria nini. Download app yako leo. Humu ndani tutakuwa tunaposti kazi, tunaposti hizo conferences zilizopo hapo, tutakuwa tunaposti Mambo ya visa mbalimbali, fursa mbalimbali katika mazingira yale pale. Ukitaka kudonate iwe ni $1, $2, $3, $4, $5, nenda ka donate hapo, tutakushukuru sana. Asante sana. Asante. Ukifika hapo utaweza kudonate iwe ni $1, $2, $3, $4, any amount tunashukuru, ambayo inatusaidia mimi kusafiri kwenda kwa sehemu zingine kufanya conferences na vitu vinginevyo katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo humu ndani kwenye EBM Scholars website ina vitu vingi. Kuna kozi ambazo ni for free kuelewa mambo ya community college. Kuna kozi kwa mfano kujaza form ya Green Card Lottery properly, kujaza hii form, kaiangalie pale. Unachokuwa kukifanya ni kwamba una click hapa hapo, unaenda kuiangalia hiyo hapo form itakupeleka pale. Ukisoma ukifika hapa lazima kwanza u expand. Click expand, alafu then una click hiyo hapo, utaiangalia hiyo kozi. Ukimaliza utapewa na certificate ya kutoka EBM Scholars ya kwamba ume successful kumaliza hiyo kozi. Ukitaka audiobook ipo for free, moja hapa ni half, lakini ukitaka kusaidia mambo ya ukitaka kupata mambo mengine kwa $2, $5, dola ngapi, kuna vitu vinginevyo ambavyo unaweza kupata katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo kuna services nje ya Green Card Lottery. Lakini na kitu cha mwisho ni kwamba hakikisha unaomba. Kama wewe uko married, apply uko married. Kama uko single, apply kama uko single. Tunataka watu wengi waombe. Kwa nini? Mwaka jana dunia nzima waliomba watu milioni 22 ndio waliomba. Walishinda watu wangapi? Walishinda watu 142,000 na karibia na 90 na. Kwa hiyo ni karibia watu 143,000 ndio walioshinda. Katika hao walioshinda, maana yake ukichukua milioni 22 gawanya kwa hiyo walioshinda 143,000, unakuja kupata kwamba katika kila watu 155 mtu mmoja ndio mshindi wa Green Card Lottery. Waafrika wangapi walishinda? Walishinda Waafrika 55,116 ndio Waafrika walioshinda. Watu wa Ulaya walishinda ni wangapi? 50,160. Watu wa Asia ni wangapi walioshinda? Walikuwa ni watu 27,000. Angalia ni nchi gani ambazo zimeongoza hapa. Sijajua kama unaweza kuona vizuri, lakini ukiangalia nchi ambazo zimeongoza, nchi ya kwanza ni Egypt. Ukiangalia Egypt imeshinda watu 5,507 na 9. Inafuatiwa na Sudan 5,435. Inafuatiwa na Algeria namba 3 5,142, Morocco 4,250. Kenya ni nchi namba 5. Kenya kuna watu 3,760. Kameruni 3,485, Ethiopia 3,034, DRC Democratic Republic of Congo 2,580. Alafu nchi namba 9 ni Somalia 2,383 na nchi ya 10 ni Liberia 2,208. Kwa watu wengi wanaomba. East Africa sasa hivi inafanya vizuri, tunaona kuna Kenya iko mle ndani, tunaona upande wa Eastern kuna Ethiopia, kuna DRC, kuna Somalia na yenyewe kwa ukija kuangalia kwamba ni half half, kuna kukimbizana kati ya watu wa East Africa na watu wa East Africa. Kwa hiyo tunataka watu wengi wa East Africa muombe, wa Tanzania, wa Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, endelea kuomba Green Card Lottery, na hii ni chance ambayo unaweza ukaomba na unaweza ukashinda. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ambayo nataka kushare na nyie, tarehe rasmi za Green Card Lottery application kwamba zimetangazwa. Lakini kuna vitu vichache nataka nitoe matangazo machache. Kuna kitu ambacho kimeanzishwa kinaitwa WhatsApp channel. Sasa EBM Scholars ina WhatsApp channel, click on the link ya WhatsApp channel au search EBM Scholars, utapata hiyo channel yetu ambapo iko katika WhatsApp, utaweza kuwasiliana na sisi pale tutakuwa tunatuma matangazo na vitu vingine vya msingi katika mazingira ambayo ni hayo hapo. Mtu mwingine anataka kujua Watanzania wangapi wameshinda Green Card Lottery, wameshinda Watanzania 348. Idadi hiyo ni nzuri. Kumbuka mwaka jana walishinda watu 165 na mwaka before walishinda watu 109. Kwa hiyo namba inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunatarajia Watanzania wengi sana wataomba mwaka huu na waweze kushinda. Kikubwa tu hakikisha kwamba picha inakuwa katika vigezo ambavyo vinaendana. Kwa hata kama unatumia simu, basi fuata masharti, uhakikishe kwamba picha inakuwa katika masharti mazuri ya namna ile pale. Kitu kingine, kama huja download app yangu ya EBM Scholars, sijajua unasubiria nini. Please, please, please nenda ka download EBM Scholars app, ambapo humo ndani kuna vitu vingi ambavyo utaweza kuvipata humo ndani, vitaweza kukusaidia wewe kwa namna moja namna nyingine, ambao ni kwa namna moja nyingine ni kama guide ya wewe kukufanya kupata hizi fursa mbalimbali. Kuna watu zaidi ya 5,000 wamesha download app, wewe sijajua unasubiria nini katika mazingira hayo hapo. Utalipa kwa kutumia Visa card, Mastercard, na hata kwa mtu ambaye huna unaweza kutengeneza M-Pesa yako kaiconvert kuwa Visa card au Mastercard ukalipia.
Lakini vile vile kwa watu walioko Tanzania wanaweza kutumia mobile payment systems katika mazingira hayo hapo. Kwa njoo EBM Scholars kusaidia kufanya application kama unataka application, lakini kumbuka kuomba siku ya kwanza haimaanishi kwamba ndio unashinda. Kikubwa lazima uapply between those dates. Ukienda sasa hivi katika website ya Green Card Lottery, website yao ile pale, hakuna application. Application mpaka ifike tarehe hiyo hapo ambayo itakuwa ni tarehe 4 mwezi Oktoba, na inabidi iwe saa 6 mchana ya East Coast Time ambayo itakuwa ni saa 1 jioni ya East Africa. Kwa kuwa tayari kwa niaba ya kuomba Green Card Lottery, ninakutakia mafanikio mema ya Green Card Lottery, uwe mmoja kati ya washindi. Na kama hujashinda usikate tamaa, lakini unavyo apply endelea na maisha yako katika mazingira ambayo yanaweza kukusaidia. Asante sana, asante sana. Kitu cha mwisho nataka tukukumbusha tu ni kwamba usisahau kusubscribe katika YouTube channel, usisahau kwenda katika website yetu kuweza kupata mambo ya msingi. Ngoja tufurahie kidogo kuona kwamba tarehe rasmi zimetangazwa tayari, kipenga kimepulizwa tayari, watu tuko tayari kwa niaba ya kuomba Green Card Lottery na tayari kuja Marekani kuanza maisha mapya kama mshindi. Haijalishi una umri gani, watu hata wazee wanaomba, wanashinda Green Card Lottery, wanafurahia haya maisha, wanakuja na wenyewe kuanza maisha ya nchi kama ya huku. Kwa hicho ni kitu cha msingi sana kwamba unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasafiri kuja Marekani. Sasa hivi unachotakiwa, mpigie simu rafiki yako, mwambie na yeye aombe Green Card Lottery. Mpe habari njema, ashare, share na yeye, kwa sababu wewe kama usiposhinda rafiki yako ataweza kushinda, uweze kuwa mmoja wa watu wanaoingia Marekani. Ukiomba kama ni husband, unakuja na wife na watoto wako, na kama ukiwa ni wife ukiapply ukishinda, unakuja na husband na watoto wako. Hicho ni kitu cha msingi sana katika mazingira hayo hapo. Kumbuka kuna kuomba, kuna kupata na kushinda katika mazingira ambayo yanafahamika katika kuomba Green Card Lottery. Kitu cha mwisho ni kuhakikisha tu kwamba unakwenda kujaza form, lakini download app ya EBM Scholars. Hicho ni kitu cha msingi sana. Na mwisho na kuacha na flight to the United States of America. Hiyo ndio ya msingi. Usiwe na kamati ya roho mbaya, share information, subscribe, vitu vyote vya namna ile pale, download the app, get the information katika mazingira hayo hapo. Until next time, tutaonana kwenye matokeo kama ni mshindi. Tutapost videos nyingi na resources nyingi sana za Green Card Lottery, lakini na fursa nyinginezo, sio za kuja tu Marekani, za kwenda Canada na kwenda Ulaya na nchi nyinginezo.